Ni matumaini yangu mzima na afya njema na michezo, tuzungumzie michezo hapa ndani ya Sports Club TV. Hapa ndipo sehemu pekee ambako utakapopata taarifa nyingi, taarifa za kimichezo ambazo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe hii leo klabu ya soka Young Africans watashuka dimbani kukipiga dhidi ya klabu ya soka ya CBE kutokea pale nchini Ethiopia. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kunako majira ya saa 9 kamili za alasiri katika saa za Afrika Mashariki na Kati. Young Africans watatua dimbani kukipiga dhidi ya klabu ya soka ya CBE, na hapo kama unavyokwisha kuwaona miongoni mwa wachezaji wa klabu ya soka wa Young Africans wako kamili gado kuelekea katika mchezo huo. Hapo namuona ni Dickson Job, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Mikael Gamondi, kocha wa klabu ya soka wa Young Africans wako kamili gado kuelekea katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kunako majira ya saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki na Kati. Una shauku la kuiona klabu ya soka ya Young Africans ikipeperusha bendera vilivyo kama vile ambavyo kawaida yake wakiwa wanafanya katika baadhi ya michezo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni taifa ambalo linakwenda kupeperushwa bendera na miongoni mwa klabu kutokea katika ardhi ya Tanzania. Hawa si wengine ni klabu ya soka ya Young Africans. Stephane Aziz Ki yuko tayari kamili gado kwa ajili ya kwenda kwa wa Ethiopia. Lakini pia vile vile kocha Mikael Gamondi naye pia ameandika na ameeleza wazi ya kwamba pengine siku ya hapo kesho tunakwenda nikiwa namaanisha hapo baadaye tutakwenda kushuhudia mchezo mkali, mchezo wa namna moja ama nyingine ambao unatarajiwa kwenda kupigwa katika dimba la St. Vizo kutokea pale nchini Ethiopia. Lakini pia vile vile taarifa zimekuwa nyingi miongoni baadhi ya wachezaji nao pia wakiwa kamili gado wakieleza kuelekea katika mchezo. Twende kumsikilize Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa klabu ya soka wa Young Africans, ana kipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo hapo baadaye kunako majira ya saa 9 za alasiri hapo baadaye.
Hii ambayo ni mchezo wetu wa kwanza kwa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi, tupo timamu wa mwili na akili na tupo vizuri mpaka sasa hivi, lakini kidogo umekuja huku na hali ya hewa imekuwa tofauti na Tanzania, lakini nadhani kwetu sisi kama wachezaji tuchanganya sana, maana tushazoea na mikoa tofauti tofauti na hali ya hewa kila sehemu inakuwa ni kawaida. Huku hali ya hewa mpaka sasa hivi tushaweza kuizoea, na kesho na imani tutaweza kujitolea kwa 100% tuweze kupata pointi tatu za raundi ya kwanza na raundi ya pili za kumalizia kule katika uwanja wa Amani Zanzibar. Naomba mashabiki waliokuwa mbali Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania waweze kutuombea timu yao kesho tuweze kupata pointi tatu za kwanza na tuweze Tanzania salama salimini na kuweza kupata pointi nyingine ili kuingia katika group stage.
Haya yalikuwa ni maneno ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akielezea kuelekea katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya CBE kutokea pale nchini Ethiopia. Lakini pia vile vile haikwenda sambamba vile ambavyo watu walikuwa wakitakia kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia vile vile tulipata nafasi pia kuzungumza na miongoni mwa wajumbe wa kamati ya tendaji ya kikosi cha Young Africans, naye pia akizungumza kuelekea katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya CBE. Mjumbe, una kipi cha kuambia wana Young Africans kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 9 kamili za alasiri saa za Afrika Mashariki na Kati? Msikilize mjumbe ana kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africans.
Subiri tu ni kwamba muda ufike ili tuweze kucheza huo mchezo.
Naam, yeye anazungumza muda ufike ili waweze kuhakikisha wanafanya kile ambacho wametumwa na wananchi kukifanya katika mchezo dhidi ya CBE SA kutokea pale nchini Ethiopia. Lakini pia mashauku la watu wengi, shauku la miongoni mwa mashabiki pamoja na wanachama wengi ni kuona klabu yao ya Young Africans inafanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya soka ya Klabu ya soka ya Young Africans ndio wawakilishi pekee kutokea katika ardhi ya Tanzania katika michuano hii ya kimataifa katika nyanja hizi za kimataifa. Huku kwa upande wa shirikisho tunawakilishwa na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Michael Gamondi alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji. Unajua kipi haswa ambacho aliwaambia? Twende tukamsikilize Michael Gamondi, kocha wa klabu ya soka ya Young Africans.
We will do, inshallah.
Naam, naye pia akizungumza kwamba inshallah pengine tunaweza kuelekea katika mchezo huo na tukazungumza mengi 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 kweli kweli. Shauku lako ni kuiona klabu ya soka ya Young Africans inafika mpaka hatua gani katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Wadau wengi wamezungumza kwamba wanaitamani kuiona Young Africans ikifika hatua ya nusu fainali, miongoni mwa hatua ambazo klabu ya Yanga haijawahi kufika kamwe katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia vile vile kwa upande wa mnyama Simba Lunyasi popote aliko, nao pia mashabiki wanatamani kuiona timu hii ikibeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hacha twende tukaione kipi haswa ambacho timu hizi zitakapokwenda kuiwakilisha vyema, huku ikumbukwe ya kwamba kiongozi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka motivation kubwa katika ngazi za vilabu, kwani kila goli la mama katika mchezo litahusika. Young Africans katika hatua ya awali walishakusanya zaidi ya milioni 50 wakati walipokuwa wakishinda miongoni mwa majumla ya michezo yote nyumbani na ugenini, waliweza kushinda idadi ya magoli 10. Young Africans wanakwenda kukutana dhidi ya CBE ambayo ilikwenda kumtoa Sports Villa ya Uganda kwa total aggregate ya mabao 2-1. Young Africans walimfunga Vitalo bao 10-0 katika total aggregate ya mabao yote. Shauku lako ni hipi haswa kuiona klabu ya Young Africans ikifanya makubwa sambamba na yale ambayo aliyafanya katika mkondo wa awali, ama tutarajie kuiona Young Africans ikifuzu tena katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika? Kama Young Africans watafuzu kufika hatua ya makundi, basi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo ambayo Young Africans wanakuwa wanaingia katika hatua ya makundi michuano ya CAF, nikiwa namaanisha CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Ikumbukwe ya kwamba kwenye michuano ya CAF Confederation Cup Young Africans walicheza mpaka hatua ya fainali chini ya kocha Profesa Nasser Ben Nabi. Hii leo Young Africans wanatua tena dimbani dhidi ya klabu ya soka ya CBSA kutokea pale nchini Ethiopia wakiwa na kocha Michael Gamondi. Kumbuka Young Africans msimu uliomalizika walicheza hatua ya robo fainali na wakaweza kuondolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika ya Kusini. Young Africans leo wanakwenda kutua dimbani kukipiga dhidi ya Ethiopia, miongoni mwa timu kutokea pale Ethiopia CBESA, ambayo tunatarajia kwenda kuiona makali yakifanyika ndani ya uwanja wa Sinopark kutokea pale nchini Ethiopia. Stay tuned for more updates.